Ambao mnatutazama, tuko kwenye hafla ya Jamhuri Awards na tunataka kuzungumza na one and only comedian, mheshi, baba, Eric Omondi mwenyewe. Hujambo?
Sijambo, nashukuru mwanangu.
Aha, ukoaje lakini?
Ila nashukuru niko salama, nashukuru Mungu. I'm very grateful. So I can't complain.
Aha. Wanasemanga ladies first. Acha tuanze na our beautiful first lady hapo.
Ladies first.
Ukoaje mama? Sogea pale karibu kidogo tu.
Poa. Mkoaje?
Tuko salama. Leo tuna celebrate Women Independent Day hapo kwenye Jamhuri Awards.
Mdosi, kuja kuja na mimi.
Do you think this platform is going to support women and also girls?
Yes, yes. It's supposed to actually support women because I believe that, sorry to say, but I believe that most women, most of them are dependent on other people and they are not empowered enough. Girl child, na najua watu wamesema girl child wako empowered sana, but inafika point as women, especially after women give birth, wana they lose themselves. So it's a very nice platform, especially for mothers. I'm speaking as a mom, and najua itasaidia sana, itasaidia sana.
Many of such platforms.
Yes, we should. Women empowerment haishangi. Si, unajua inakuanga girl child mpaka sasa tunamaliza shule. Then from there haishangi. So I feel women wanafaa kuwa empowered every day, every time, so that I feel like women handle a lot emotionally, being moms, running homes and everything. So ni poa wako empowered, wakuwe na kitu yao pia wao peke yao. At least they have something going for themselves. Yes.
Alright, tukizungumzia wanawake kidogo, unapata kwamba kule nje kuna ukeketaji ambapo unapata kwamba mwanamke analazimishwa kufanyiwa ukeketaji. Alafu pia tuko na ndoa za mapema, yaani ni mtu analazimishwa. Do you think hizi platform za Jamhuri Awards, not even Jamhuri Awards alone, lakini Women Independent Awards, do you think zitafanya something?
Actually tunafaa tuchukue hii Independent Women Awards tupeleke kwa ground because most
Si ndio?
so hizi vitu zina happen sana sana kwa nini kwa ground. Actually wale watu wana experience hizo vitu mbaya mbaya, they are not helped us. So we are supposed to go to the ground, empower them, talk to them, help them speak out. Tunafaa tukuwe na agencies za protection for women wale wana go through rape and torture and violence, domestic violence.
Alright. Rubea, tuliona pale, tunaona online channel zinaenda kufungwa, maana wanasema kwamba lazima tulipe tax pale.
Ha?
Unaonaje?
Wale hawawezi funga. Walisema ile jambo around 11 asubuhi. Ikatrend the whole day. Mimi niliongea around 9, 9:11. 56 minutes later walikuwa wamewithdraw. Manake ni upumbavu wa aina hiyo.
Kama rais akizungumza
Yes, niko unasikia pale nasema wanaogopa. Wale nilisha deal nao nikatoa Ezekiel Mutua pale. Na huyu mjaluo wetu anaitwa Opio. Hiyo ni upumbavu. Ni upumbavu wa hali ya juu, na tunasema kwamba vijana hawajatafutiwa kazi na serikali. Even though bro, tuongea saa hizi story ya women saa hizi. Vijana hawajatafutiwa kazi na President Ruto. Walipo campaign walisema they'll provide 2.5 million jobs a year. Hawaja provide jobs. Vijana wakajitafutia microphone hizi, wakatafutia masimu, makama ndio hawa, ndio wajitafutie chakula, karo, kodi, wamekuwa creative. You cannot touch that money. Alafu mara pili tukasema ni wizi, ni ulaghai, it's robbery without violence. Manake ile platform si ya Kenya, si ya Africa, ni ya Google. Facebook ni ya Mark Zuckerberg. So ukienda pale ku register YouTube inasema kuna terms and conditions nakwambia do you accept that? So agreement yako iko na Google kule. Sasa Kenya Film Network we give you 14 days venye ulitupea for that CEO to resign.
Classification Board.
But wewe tunapanga kuchukua wasanii wote, YouTubers wote, online media wote hii Monday naenda kwa hiyo ofisi, tutambandua by force.
Akiwa ndani ya
Niliposema Mutua atatoka, alibaki ama alitoka? Niliambia Mutua 30 days, alitoka after 6 days. I'm calling upon Mr. Opio to apologize to YouTubers and content creators. Na ikuwe written venye aliandika hiyo barua. I apologize. It's not enough to withdraw. And I promise you here at the Jamhuri Awards, Mr. Opio will not be in that office in the next 14 days. If he does not apologize to YouTubers, content creators, Instagrammers, TikTokers, I promise you, as long as Eric Omondi is alive, starting today, hatakuwa kwa hiyo ofisi.
Right.
Yes.
Tukizungumzia event ya leo sasa, such platforms
Venye Lina amesema, wacha nipoe kwanza, nilikuwa nimekasirika. Venye Lina amesema, umenipandisha sukari. Sukari imeenda juu, but ni poa, ni poa sana. Venye Lina amesema, women empowerment is something that is ongoing. FGM, umetaja kwa Kiswahili FGM inaitwa Ukeketaji bado inaendelea.
Ukeketaji.
Venye Lina amesema women handle a lot psychologically, emotionally, physically. Mimi nimeona Lynn akipata mtoto from first month to 9 months, nikainua nikasema ni sawa. So we need to appreciate them, support them, empower them and award them. Yeah? On a daily basis venye amesema. Ingawaje pia maza bro. Bro maza. Hey, hata boy child anaumia.
Wacha tu anaumia.
Msitusahau. Wacha nitetee boy child kidogo. Bro, tufungulie hii.
Iko.
Mimi nikigrow up iko.
Iko.
God bless you.
Okay.
God bless you.
Independent Kenya Woman Award.
Sio.
Hii ni Independent Kenya.
But Jamhuri Kenya Awards inakuwa inabeba kila mtu. Inabeba kila mtu.
Ah, unaona bado ni kila mtu.
Bado ni kila mtu.
Anyway, nasema because mdosi yuko hapa, tangu nikizaliwa ilikuwa ni girl child, women empowerment, alafu Moi, ushasikia Moi Boys?
Eh.
Moi Girls Eldoret, Moi Girls, Moi Girls. So I appreciate women, we love them, but I feel like most people who are committing suicide saizi imekuwa ni boy child ndio wanajiua sana, depression sana. Ulimwona Sonko alienda kusaidia nani? Kimani. So pia msitusahau. Sawa, msitusahau. That's all I'll say, but I appreciate the fact that we are appreciating and supporting women. Asante sana.
Alright, tukimalizia umesema mambo na vijana pale, una mtazamaji unawatetea vijana wote na actually Kenya mzima the youth, na tumeona Sakaja akifanya pale mambo na the Kanjos, ukakuja kusema kwamba Sakaja anakutoa. Sasa umefika wapi?
Sakaja tulimpa siku 30 zinaisha, zimebaki kama 6 days.
Six,
Tungoja tufike siku 30 tuone club. Sitaki kumpatia secret zangu. Nilimwambia vitu tano. Mara kitu ya kwanza, afisa wote wa askari wote wa council wawe na uniform. That's number one. Number two, wawe na ID. Yeah, anyone can shona that uniform. Number three, wakishika mtu wajiintroduce. Mimi naitwa John, natoka City Council na kushika kwa sababu unauza njugu bila. Ya nne, sema I please accompany me na kuomba. Hiyo number three ya. Maanake kuna wengi ni wezi. Hata ukanjo. Sasa mtu akikuja na nguo kama hiyo utajuaje ni kanjo? So wezi pia wanaitumia hiyo kuja kulaghai. So hiyo tulipea Sakaja wapeleke, tutaona training wakipelekwa. So Sakaja anachukua ni kama hivi hivi tu. Sasa tuko na milima. Opio huyo wa KFCB atajua.
Haya.